Napenda nichukue nafasi hii kumshukuru Mungu kwa nafasi hii nzuri na kunipa nafasi hii nyeti ya kuongea na wewe juu ya neno la Mungu. Vile vile nakuomba na ukae makini usikilize yale ya msingi ambayo utayasikia na kujifunza swala la msingi kabisa linahusu maisha yako. Somo ambalo tutaliongelea leo ni nguvu ya neno la Mungu, maajabu katika neno la Mungu, nguvu ya neno la Mungu, maajabu katika neno la Mungu. Ukisoma katika Biblia, ngoja nisome hapa. Ukisoma Zaburi 107 mstari wa 20, Biblia inasema ulituma neno lake uwaponya, uwatoa katika maangamizo yao. Na ukisoma Isaya 55 mstari wa 10 mpaka wa 11, Biblia inasema neno lake halitamrudia bure, bali litatimiza yale makusudio ambayo amekusudia yeye. Kwa hiyo neno la Mungu, ili akusaidie Mungu atakiwa kutumia neno. Na mimi naona anakuwa makini sana hata kumkemea kutoka mapepo. Kwa sababu sasa katika Biblia inasema kwamba mtu akiwa na pepo akitolewa kwa jina la Yesu na asipoweka neno la Mungu, akipamba nyumba yake, maana asipoweka neno la Mungu ndani yake, ina maana yatakuja mapepo saba wabaya na hali yake itakuwa mbaya zaidi. Ndio maana anasema maajabu ya neno la Mungu, nguvu ya neno la Mungu. Kwa hiyo unapozaliwa mara ya pili na kuokoka, lazima uliweke neno la Mungu ndani yako. Usipoweke neno la Mungu ndani yako, ina maana mapepo wachafu wanakuja ndani yako na hali yako inakuwa mbaya zaidi kabla ya hapo mwanzo. Kama ulikuwa na udhaifu na ugonjwa, udhaifu utaongezeka zaidi. Kwa hiyo utafanyaje ili kupambana na hiyo hali kwa neno la Mungu? Kwanza lazima uzaliwe mara ya pili. Pili, lazima utafakari neno, na neno sio la kwenye kichwa, na neno sio la kwenye simu, kwenye Biblia, kwenye hard copy. Neno la Mungu linatakiwa liingie ndani ya moyo wako. Inatakiwa uliwaze neno la Mungu mpaka uone picha, na ile picha idhihirike ndani ya moyo wako, na picha ile ikidhihirika na neno likiingia moyoni mwako, utakapolitamka lile neno linakuwa na nguvu, linakuwa kama Kristo anavyoweza kulitamka vile vile bila kumtofautisha na Yesu Kristo. Kwa hiyo neno la Mungu lina nguvu sana. Sasa anachosema ni kwamba ukisoma Mwanzo 1:27, Biblia inasema Mungu alituumba, aliumba mwanadamu kwa sura na mfano wake. Na ukisoma pale kuanzia Mwanzo pale mpaka 10 utagundua kwamba Mungu aliumba kwa maneno, alikuwa anatamka neno, iwe nuru inakuwa nuru, anga inakuwa anga. Kwa hiyo Mungu aliumba kwa sura na mfano wetu. Kwa hiyo tunajifunza nini? Tunajifunza kwamba Mungu anaishi kwa kutamka, na sisi lazima tuishi kwa kutamka. Kile unachokitaka utakipata kwa kutamka. Ndio maana kusoma Ibrania 11 mstari wa 23, Biblia inasema mtu yeyote akawaambia mlima huu ng'oka ukajitupe baharini, wala asione shaka moyoni mwake, bali anasema nini ametukia atakuwa ya kwake. Mazingira yoyote, ile ugonjwa, ile umaskini, ile shida yoyote, talk to the mountain, ongea na ule mlima, ufukuze kwa jina la Yesu, fukuza uondoke ugonjwa, fukuza kwa jina la Mungu. Cha msingi usiwe na mashaka moyoni, wewe tamka kile ambacho neno linasema. Hayo ndio maajabu ya neno la Mungu. Tamke kile unachotaka kitokee. Akasema Marko 11:23, yeyote atakayewaambia mlima huu ng'oka ukajitupe baharini, wala asione shaka moyoni mwake, bali yale yasemayo yatatukia. Kwa ni maneno. Mungu aliumba dunia na vitu vyote kwa maneno. Na maisha yako ya ulimwengu wako utaumbika kwa maneno. Unataka nini kitokee katika maisha yako? Tamka neno, tafakari neno, litamke, na yale yatakuwa dhahiri katika maisha yako. Hakuna maajabu ni kwa maneno. Hata Yesu alipokuwa anaishi hapa nani, kielelezo chetu Yesu Kristo aliambia mtini, ukisoma Marko 11:23, mtu aliwaambia mtu asile matunda sasa na milele, ule mti ulinyauka shinani. Kesho yake walipopita wakuta ubadilika. Siku hiyo ulikaa kama ulivyo. Lakini Yesu alikuwa hana mashaka Kwamba yale aliyosema hajatukia. Kwa hiyo kesho yake walipopita kina Petro wanapita, wakakuta ameshatokea, ile fig tree imekauka. Usiangalie tu matokeo, amini moyoni. Hata kama vitu havijatokea, amini vimetukia. Ukisoma hapo chini anasema kwamba Biblia inasema Yesu akawaambia, hayo muombayo mkisali, aminini ya kwamba yametukia nayo yatakuwa yenu. Pokea moyoni, ona kwamba umepokea, ona kwamba mazingira yamebadilika, yale yanatokea. Kwa siri ni maneno. Yesu alikemea upepo. Yesu alifanya miujiza mingi kwa maneno. Aliwaponya wagonjwa kwa neno lake. Hata sisi tunapomponya mgonjwa ni kumtamkia maneno na vitu vinakuwa. Kwa hiyo kuna siri katika neno. Usitamke neno la shetani, usitamke neno la mtu, tamka neno la Mungu ambalo umeitafakari na limekuwa dhahiri katika neno lako, na mabadiliko yatatokea. Hakuna siri zaidi ya hiyo, hakuna siri zaidi ya hiyo, ni maneno. Ndio maana Biblia inasema, ukisoma Mithali 18:21, Biblia inasema mauti na uzima huwa katika uwezo wa ulimi, nao waupendao watakula matunda yake. Unasema nini? Wanitamkia laana, wanitamkia baraka. Kila utakachokisema kitatukia. Kwa hiyo kuna siri katika neno la Mungu. Neno la Mungu ni nguvu, neno la Mungu ni ufanikio. Huwezi kumtenga Mungu na neno lake. Ndio maana ukisoma Zaburi 89 mstari wa 34 pale anasema hata liarifu neno lilotoka kinywani mwake, hata liarifu neno lilotoka kinywani mwake. Mungu aliangalia neno lake apate kujitimiza. Ndio maana Yesu akasema mbingu na nchi zitapita, lakini neno langu haitapita kamwe. Kwa hiyo ukiliweka neno la Mungu ndani ya moyo wako huwezi kupita. Na sio maneno tu ya kuwa wanaita word vocabularies. Kunakuwa na maneno mengi ambayo hayazalishi. Neno la Mungu ni afya, neno la Mungu ni uzima. Ngoja nisome Mithali, nisome hapa Mithali 4:20. Utajifunza kwamba neno la Mungu lina umuhimu gani. Mithali 4:20. Mithali 4:20. Biblia inasema hivi, mwanangu, sikiliza maneno yangu, tega sikio lako usikie kauli zangu. 21, usiondoke machoni pako, uzihifadhi ndani ya moyo wako. 22, maana ni uhai kwa wale wazipatao na afya ya miili yao wote. Anaongea hapa 22, kwa maana ni uhai kwa wale wazipatao na afya ya mwili wao wote. Ni neno, ni neno. Ugonjwa wote unatibiwa kwa neno. Tamka maneno, weka neno moyoni litamke, naweka mkono. Ile kansa, ile HIV, ile diabetes, kila kitu kinatii neno la Mungu. Shetani mwenyewe anatii neno la Mungu. Sasa makosa hata wanaofanya, hatukatai wagonjwa na wasemaga wagonjwa, madaktari tunawaamini ni wazuri, wapewa ujuzi na Mungu anatutibu, lakini kumbuka wana mipaka katika taaluma yao, katika maarifa yao. Kwa hiyo sasa cha msingi ni kwamba usiangalie ripoti ya daktari. After all, Mungu ataendani kwa ripoti za madaktari, ripoti za wanadamu. Mungu anaangalia neno lake. Ukisoma Mathayo 8:17, Biblia inasema ili itimie ile neno la nabii Isaya akisema, yeye mwenyewe ametoa udhaifu wetu akachukua magonjwa yetu. Lakini unamwangalia mkeo, wewe bwana, kansa imesambaa utakufa. Naanza kuiwaza, kuiwaza, kuiwaza. Unapowaza kitu kinakuwa kigumu kukitoka katika hiyo hali. Lakini ukiwaza neno inakupa ujasiri kutoka pale. Ndio maana kusoma katika Ayubu anasema nilipowaza moto uliwaka ndani yangu. Unapowaza moto unawaka ndani yako, na utukufu wa Mungu unadhihirika. Kwa hiyo anasema hapa Mithali 4:20 anasema ni afya, ni uzima, neno la Mungu. Sikiliza, kwa lazima una muda kwa kutafakari neno, kukaa na Biblia na kusoma, na kutafakari na kulisoma na kulielewa na kulitamka. Ndio utabadilisha maisha yako. Maisha yako yatabaki kuwa kama ilivyo. Hata kama wewe unaweza tutakubali, hatukatai, kuna uponyaji unafanyika kwa kuwekewa mikono, kupakwa mafuta, maji, kwa uponyaji unatokea. Lakini usipoweka neno la Mungu ndani yako, Dalili zikirudi, huna neno ndani yako, utakuwa ni hali mbaya. Lakini ukipokea uponyaji ukaliweka neno ndani yako, itakuwa ni bora zaidi, kwa sababu itakuwa ni kinga. Anasema ni uhai, ni afya. Neno linapoingia ndani yako linakuwa afya na kinga dhidi ya maadui wa Mungu ambao ni shetani na mazingira yoyote. Asanteni sana kwa kusikiliza.